Ndugu zangu wapendwa, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2020, siku ya Jumatatu. Kanisa linaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Bartolomeo Mtume. Somo letu la leo linatoka katika Injili ya Yohane sura ya kwanza aya ya 45 hadi aya ya 51. Dhamira kuu ni kuwapeleka wenzetu kwa Kristo na kuitikia mwito tulioitiwa kiaminifu. Karibuni tusikilize somo la Injili ya leo. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Filipo alimwona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Nathanaeli akamwambia, lawezaje neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Basi Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama, Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Nathanaeli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akamjibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulikuwapo chini ya mtini nilikuona. Nathanaeli akajibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikwambia nilikuona chini ya mtini, waamini? Utaona mambo makubwa kuliko haya. Akamwambia, amini amini nawaambieni, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Neno la Mungu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, na walikeni kutafakari neno la Mungu tulilosikia hivi punde. Leo ni siku ambayo Mama Kanisa Mtakatifu anaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Bartolomeo Mtume. Bartolomeo mwana wa Tolomayo alizaliwa Kana ya Galilaya, Israeli. Kadiri ya wataalamu wa maandiko matakatifu, huyu ni yule ambaye katika Injili ya Yohane anaitwa Nathanaeli. Bwana wetu Yesu Kristo alimchagua awe mtume wake na awe shahidi wa maneno na miujiza yake. Katika Injili tuliyosikia hivi punde, tunaalikwa kutafakari maneno ya Filipo, njooni muone, Yohane sura ya kwanza aya ya 46, na maneno ya Nathanaeli, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli, Yohane sura ya kwanza aya ya 49, ambayo ni chanzo cha dhamira yetu kuu kuwapeleka wenzetu kwa Kristo na kuitikia wito tulioitiwa kiaminifu. Kwa tendo la Filipo kumpeleka Nathanaeli kwa Kristo licha ya kutoamini kwake, tunaambiwa aliloambiwa na Filipo, tunajifunza kuwapeleka wenzetu kwa Kristo na si mahali pengine. Inashangaza na kusikitisha sana pale Mkristo kutowapeleka Wakristo wale ambao wanafuata njia za mwovu Shetani. Tujihoji, je, mimi na wewe tunawapeleka kwa Kristo wale wafuatao njia za mwovu Shetani? Nathanaeli anakubali mwaliko wa Filipo kwenda kwa Kristo, na anapomkiri Kristo kuwa mwana wa Mungu, pia tujihoji, tunakubali kumfuata Kristo kwa maneno na matendo yetu? Na tunamkiri Kuwa yeye ni mwana wa Mungu? Toka kwake tujifunze kukubali mwaliko tunaopewa ambao unatuongoza katika njia ya kwenda kwa Kristo. Pia kwa kukiri kwake kuwa Yesu Kristo ni mwana wa Mungu na mfalme wa Israeli, anaahidiwa kuona mengi. Basi nasi vivyo hivyo, kwa kumkiri yeye kuwa ni mwana wa Mungu, tunafanywa kuwa wana wa Mungu na tunaahidiwa ukombozi. Basi ndugu zangu katika Kristo, matendo na maneno yetu yamwakisi Kristo siku zote za maisha yetu. Tuombe neema ya Mungu ili tuweze kuwapeleka wenzetu kwa Kristo na kumfuata Kristo kiaminifu katika mwito wetu. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateli Nathanaeli Aloisi Mgaya wa Jimbo Katoliki la Njombe, ninayesoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma. Nasoma mwaka wa kwanza tauhidi. Tumsifu Yesu Kristo.